Hao watoto.
Na hisia mseto zingali zinatolewa kuhusiana na amri ya rais ya kuondoa msasa kwa wale wanaotafuta vitambulisho vya kitaifa, hususan raia wa jamii ya Somali. Wanaharakati kadhaa kutoka Kisumu wakiunga mkono hatua hiyo. Mwanaharakati Daktari Davis Okombo amesema hatua hiyo itaondoa ubaguzi na migawanyiko ya kikabila sawa na iliyoshuhudiwa miaka ya 60. Licha ya hayo, amesisitiza umuhimu wa kuupa usalama wa taifa kipaumbele.
This is in line with Article 12 of the Constitution of Kenya, which provides that a citizen is entitled to a passport and any other registration document that a state shall provide. And I'd like to state that the vetting has not only been discriminatory, but it has led to ethnic profiling of Kenyan Somalis, which dates back to the 1960s during the Shifta War. I know that many of us would argue that the revocation of the vetting process would lead to or would undermine national security. But the statistics in Kenya are very clear. During the 2019 Dusit 2 attack, terrorist attack in Nairobi, the suspects who actually bombed Nairobi, including the suicide bomber, was a Kenyan of non-Somali descent. And therefore, it is unfair, discriminative to profile Somalis that they are terrorists. I would like to call upon the state to put in measures and steps to ensure that terrorists do not cross into the country.